Haya, nitaweza tu kuongezea kitu kidogo kwa maana mumeona vile imesemekana, wamesema nimehire goons na mimi sijahire goons na hata wenyewe wamekuja nao goons. Mimi nataka kuambia governor hivi, because vile inatumika, kitu ya kwanza imetumika na ukabila. Wameita watu wao wote. MCA ambao wamefika hapa hata wajui nini inaendelea, kitu ya kwanza. Mara ya pili nataka kuambia governor, iko wakora wako kwa county ambao sasa wanajifanya ni akina Oti. Oti hana cheo yote kwa county. Oti ni mtu na si wa kwanza, si mkaaji wa Phase 2, ni mkaaji wa Kivumbini ambaye hata hajui nini inaendelea mambo ya hizi nyumba. Kitu ya kwanza. Ya pili, nataka kuambia Oti, mambo ya kwenda kudanganya CEO ati iko nyumba za bure huko. Hakuna nyumba za bure. Mheshimiwa mwenyewe wa Nakuru East Constituency, Mheshimiwa David Gikaria ni mkaaji wa Phase 2. Yeye hakuna nyumba ya mtu alinyang'anya. Na hiyo time akikaa katika hizi nyumba, yeye mwenyewe pia alikuwa ni meya na hakunyang'anya mtu nyumba. Alipitia process na akapata nyumba, Mheshimiwa Gikaria. Ya pili, waziri mwenye wanamwambia hapo wa trades, ndugu yake amenunua nyumba hapa juzi, anaishi hapa. Yeye hakuna nini alitumia shortcut na hakuna nyumba ya mtu amechukua. Alitumia na anajua vile process ya hizi nyumba ziko. Huyo mwenye anajifanya anajiita Oti. Oti alisema ako na nyumba 4. Iko nyumba 4 zenye yeye alipata za bure. Lazima alinunue hizo nyumba. Ya pili, wanasema kuhusu Muna. Muna ako na nyumba karibu 6 ambazo wako na Flamingo na Kimathi zenye anafanya biashara. Muna hakunyang'anya mtu nyumba ambao wanashinda wakimuita ati Fadhili Muna. Hiyo kitu ndio wanajaribu kufanya saa hii na wanajaribu kwenda ati saa hii wamesema waenda kwa CEO kuambia CEO mambo hizi nyumba ikae. Mimi nataka kuambia governor, lazima tupate haki yetu. Mambo ya waiver, waiver ilifanya Susan akiongea, governor akiongea kuhusu mambo ya waiver, waiver ilikuja kama tushalipa hii pesa. Wanasema mimi niko kwa committee na mimi sikatai. But mimi siko kwa committee ya kunyang'anya watu nyumba. Mimi niko kwa committee ambayo inafuata haki. Huu ni my aunt na sitakubali nikiwa katika hiyo committee kitu kama hii inaendelea. Hiyo mimi nimekataa, hata kama niko kwa hiyo committee. Mimi ninaomba CEO because hata Mwaura mwenyewe hapo kwa hiyo nini na anajua. Mwaura nilikuwa kwake juzi na akaniambia amepata documents zote na ako nazo na nyumba inasema ni yetu na lazima nyumba irudi. Sasa nataka kuambia CEO na nataka kuambia pia CS, nataka waharakishe mambo ya hii nyumba because vile kunaenda kutakuwa kuzuri. Mimi nataka kuambia hivyo CS, hiyo nyumba waweze kuturudishia na CEO mwenyewe anajua. Na walipoitwa na Waziri Kihagi waliulizwa hii process ambayo mlifuata ya hii nyumba ilikuwa ya haki? Director alisema haikuwa ya haki. Sasa mwenye anajifanya kwenda kubadilisha nyumba mwenye hana stakabadhi yote. Sasa yeye ndiye ameenda kuita ati waheshimiwa wakuje wa nini hapa. Susan yeye hajasema watu watolewe kwa hizi nyumba. Susan anajua. Na second ni nyumba moja tunafightia 1096. Mimi sijakuja kuevict watu nyumba huku. Sasa waache kudanganya governor na waache kudanganya CEO. Mimi na fight 1096 Mary Wambui Mwiru ambao hata wao wanaijua. Mimi sijakuja kuevict watu hapa. Na nikiwa kwa hiyo committee mimi sitakubali because hakuna mheshimiwa yeyote ambaye amenyang'anya mtu nyumba huku. Sasa mambo ya kuingisha Sakwa, Sakwa hata mwenyewe ameulizwa swali akasema yeye hajui mambo hizi nyumba. Hata Fadhili hajui mambo hizi nyumba. Sasa hii ameulizwa hapo na nito nani huyo nini wake wamekuja naye hapo, amemuuliza Fadhili mambo hizi nyumba, akasema hapana, lakini sisi tunafuata ati vile Susan alisema.
Ameulizwa na nani? Na nani?
Mambo ya eviction ndio mimi nawaambia, eviction si tukuje kuevict watu, tunakuja kufightia 1096 na hakuna goons wameitwa na lazima tupate haki yetu.
Lakini tumeona nyumba imevunjwa.
Nyumba imevunjwa.
Walovunja askari ama ni kina nani?
Hapana, amevunja nyumba si askari.
Ni?
Ni wakaji tu wa huku.
Oh, kwa hivyo sio watu ambao kwamba umewatuma ndio
Hapana, hakuna mtu mwana nimetuma. Hata wanaona ninanyanyaswa. Au si watu nimetuma, hata wanajua nimenyanyaswa.
Oh,
Sasa wamekuja kunisaidia bila wao wameitana pia. Si hata wameitana. Hata mimi nimeita.
Waalaikum salam.
okay.